Hivi leo nimekutana red carpet hapa na one of the ministers kutoka Agape Gospel Band. Yeah, anafahamika kama Victor Maestro. Heshima yako mzee.
Asante.
Bana, umependeza sana.
Bwana, asante, namshukuru Mungu.
How do you feel kuwa hapa siku hii ya leo?
Namshukuru Mungu maana uzima upo, afya ipo. Still tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema sana. Yes.
Yani nikiri tu kwamba wazi mimi kwa miziki ambayo naipenda, yani ukiniwekea miziki yote mimi nitakimbilia sebene. Sababu unajua ni mwendo ule hupoi mzee.
Yeah.
Bana, niwapongeze sana Agape Gospel Band kwa kitu kizuri ambacho mnakifanya.
Asante sana, utukufu kwa Mungu. Yeah.
Leo tena ni mtu ambaye unaenda kuperform tena pale.
Yeah, ni neema nyingine tumepewa kutoka kwa Bwana. Tunazidi kumshukuru Bwana kwa hiyo neema. Yeah.
Tutegemee miendo ipo leo hapa.
Mwendo lazima mwendo bana, hapo ndo nakuwaga najifeel niko okay, yani kwenye mwendo pale niko okay sana, yani mwendo utalia kama kawaida. Yeah.
Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nafuatilia posti zako Maestro.
Yep.
Ulipost ukaandika ilikuwa ni kile kipande cha moto moto, ukasema bana ukiwa na kuna ule drama ule ilimtaja sasa, ukasema ukiwa naye yani ndo unajihisi upo uweponi.
Yeah, yep. Yeah.
Anakubariki kiasi gani ule jamaa yule?
Huyo ni Hans, namkubali sana kwa sababu for the first time wakati nakutana naye tunafanya hicho kitu, tulikuta kila mtu tuna interest moja. Napenda sebe na napenda sebe, kwa hiyo tukatengeneza hiyo bond.
Mkatacha.
Kwa hiyo nikiwa naye na feel niko good, na wewe na feel chochote kinaweza ikatokea na kikabamba.
Okay.
Yep.
Nilisikia tu kwa tetesi, sasa tuambie zile details za msingi. Arusha tunaenda kupiga simu lini mzee?
Da, se Arusha tunaenda tarehe 28 mwezi huu hapa. Yaani ni kama tunahesabu wiki mbili hivi. Kwa hiyo mambo yashawaka, yani wenyewe tunatamani hiyo siku hiyo hata ni kesho.
Tukapiga simu.
Yani simu na vitu vingine ni vipya kibao.
Okay.
Yeah.
Tutegemee ipo siku Agape Gospel Band watabadilika, watafanya labda muziki wa worship hivi na nini.
Tunafanya mziki wote, lakini sema tumeamua tu kufanya hiyo sebe na rumba kama identity. Lakini ukiangalia kwenye live recording zetu worship zipo. Yeah, tunafanya mziki wote.
Sasa nyinyi hata worship na bashega zinakuwa kama sebene ile sitaji watu watano mwendo mzee.
Sasa hiyo yani sasa unajua hiyo ni cover. Kwa hiyo unajua cover ni kubadilisha yani, ndio hivyo. Yani zile tunazifanya ni cover. Lakini pia tuna nyimbo za worship ambazo tuna rekodi. Yeah.
Arusha sasa hiyo mzee kinawaka.
Arusha tuna rekodi na hata kwenye Amejibu Maombi Dar es Salaam pia tulirekodi worship ipo.
Okay.
Yep, yeah.
Sawa. Sasa red carpet tunamalizia mzee kwa kodi, umependeza sana mzee.
Yeah, Mungu mwema.
Utukufu ni mwingi kwa Mungu. Ngapi?
Yeah.
Ngapi? Koti shilingi ngapi ile?
Hii imeshonewa na ofisi yangu, kwa hiyo ni ofisi yangu mimi mwenyewe.
Ofisi ya inajihusisha na masuala ya mitindo.
Ya mtindo, kwa hiyo ukiongelea bei shati.
Shati.
Shati tunaenda dukani kila mtu anajua bei ya shati jamani.
Inatofautiana material. Kuna mashati hadi 2000, 8000.
Sasa hizi ukienda tu dukani 35,000, yani tuwe tu wazi, yani 35,000 basi imepata.
35. Suruali.
Suruali ino nimeshona bro.
Umeshona kiatu mzee kinang'aa sana hicho mzee.
Nimeshona. Sasa hapo baba. Tuache tu.
Inafika 120.
Yani nenda, yani nenda.
150.
Ya hapo.
150.
Ya hapo 150.
Bana, wanasemaga watumishi hawana hela bana. Waambie bana, hebu utumishi unalipa jamani.
Sasa tuko na Yesu mwenyewe ambaye utajiri na heshima vyote viko kwake. Sasa
Hii ni gold eh?
ewa, asante sana.
Gold eh?
Sio gold, sio gold, sio gold.
Sio gold eh? Ila ni imeenda na yenyewe bei kidogo.
Hivyo tu imeenda tu, lakini sio gold.
Yeah. Au sio? Bana, nimefurahi sana kuwa na wewe.
Tusiwe waongo. Bwana, shukrani sana.
Bana, ukabarikiwe sana bro.
Mungu mwema, asante.
Na nategemea pia kukusikia huduma yako, naamini huduma yako ni njema.
Bwana, tumombe Mungu azidi kutupa uzima, na I think kila alichokiweka ndani yetu ndio tutakachokideliver.
Asante.
Watu wategemee kitu kutoka kwa Mungu na sio kwangu.
Asante sana.
Amina bro.
Asante sana.
Shukrani.
Poa.